Mahakama ya Wilaya ya Kinondoni imempandisha kizimbani mkazi wa Mabwepande Shembiu Shakilange mwenye umri wa miaka 38 akikabiliwa na mashtaka ya kutoa taarifa za uongo na kujiwasilisha kama yeye ni Jakaya Mrisho Kikwete huku akijua sio kweli.
Online TV.
Wakili wa serikali Salma Jafari alidai hayo hapo jana tarehe 23 Septemba 2024 alipokuwa akimsomea mshtakiwa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi mkuu Hawa Magesa mshtakiwa alipofikishwa mahakamani hapo jana. Jafari alidai ya kuwa mshtakiwa huyo anakabiliwa na mashtaka 14 huku mashtaka ya kwanza, ya pili na ya tatu yakiwa ni kutoa taarifa za uongo. Inadaiwa Septemba 2 mwaka 2024 mshtakiwa akiwa katika eneo lisilojulikana ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa taarifa za uongo kupitia akaunti ya mtandao wa kijamii ya Facebook yenye jina la Mrisho Jakaya Kikwete akisema ukiweka akiba ya 49,000 utapata mkopo wa 300,000, marejesho ni shilingi 30,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Pia ilidaiwa katika tarehe hiyo kupitia akaunti hiyo pia alitoa taarifa ikisema ukiweka akiba ya 59,000 utapata mkopo wa shilingi 400,000, marejesho ni shilingi 40,000 kila mwezi kwa muda wa miezi 10. Pia kupitia akaunti hiyo alitoa taarifa ikisema ukiweka akiba ya shilingi 69,000 utapata mkopo wa 500,000, marejesho ni shilingi 50,000 kila mwezi kwa miezi 10. Ilidaiwa pia Juni 7 mwaka 2024 katika eneo la Kigamboni wilaya ya Temeke, Dar es Salaam kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook, mshtakiwa kwa nia ovu alijiwasilisha kama Mama Salma Kikwete, mke wa rais mstaafu wa awamu ya nne. Pia tarehe hiyo na kupitia akaunti iliyosajiliwa kwa jina la Salma Foundation, mshtakiwa alitoa taarifa ya uongo akisema ya kuwa ukiweka akiba ya 105,000 utapata mkopo wa milioni 1, marejesho 100,000 kila mwezi kwa miezi 10, na ukiweka 205,000 utapata mkopo wa milioni 2, marejesho 200,000 kila mwezi kwa miezi 10. Mashtaka matano ni ya kutumia laini ya simu iliyosajiliwa kwa jina la mtu mwingine. Ilidaiwa kuwa Septemba 3 mwaka 2024 katika eneo la Mji Mpya Mabwepande, mshtakiwa alikutwa akitumia namba ya simu iliyosajiliwa kwa majina ya Matias Ngowi, Modesta Marumi, Jane Muhanga, James Zefania na Amini Omari. Pia mashtaka mengine ni ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Ilidaiwa ya kuwa Julai 31 mwaka 2024 kupitia namba iliyosajiliwa kwa jina la Tatu Sunzala, mshtakiwa alijipatia fedha shilingi 49,000 kutoka kwa Albert Atanasi kwa kudai ya kuwa atampa mkopo wa shilingi 500,000 huku akijua sio kweli. Pia Agosti 17 mwaka 2024 kupitia namba hiyo hiyo alijipatia fedha kiasi cha 100,000 kutoka kwa Samsoni Mwandawila kwa kudai ya kuwa atampatia mkopo wa 800,000 huku akijua sio kweli. Agosti 9 mwaka 2024 kupitia namba hiyo hiyo tena alijipatia fedha kiasi cha 100,000 kutoka kwa Rudi Maduka akidai atampatia mkopo wa shilingi milioni 1 kupitia taasisi yake ya Jakaya Kikwete Foundation. Baada ya kusomewa mashtaka yake, mshtakiwa alikana kutenda kosa hilo. Jafari alidai ya kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na hivyo aliomba mahakama ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kusoma hoja za awali. Hakimu Magesa aliahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 10 mwaka huu kwa ajili ya kusomwa hoja za awali. Hata hivyo, mshtakiwa alirudishwa rumande baada ya kukosa wadhamini.